Karibu na shukran sana kwa taarifa za runinga ya KU. Tukisonga mbele, serikali inalenga kuimarisha usimamizi wa mifumo ya ununuzi huku mifumo ya kielektroniki inayopendekezwa ikitarajiwa kuboresha usajili wa matumizi ya fedha, kudhibiti kutoweka kwa rasilimali na kuhakikisha uwajibikaji katika matumizi ya fedha za walipa ushuru katika serikali za kitaifa na za kaunti.
Serikali inasukuma mageuzi katika ununuzi kupitia mifumo ya kielektroniki ikiwa na lengo la kuboresha usimamizi wazi na kuhakikisha rasilimali zinatumika vyema. Akizungumza kaunti ya Mombasa, katibu mkuu wa idara ya uwekezaji wa umma na usimamizi wa mali Cyril Odede Wagunda alisema mfumo unaopendekezwa wa ununuzi wa kielektroniki utaziba mapengo, kuboresha usimamizi wa kitaaluma na uzingatiaji wa sheria katika michakato ya ununuzi wa umma.
And the State Department supports the finalization and gazette to provide certainty, consistency, and confidence in implementation of the EGP system. Equally important is ensuring that the regulations strengthen professional accountability, ethical conduct, transparency, audit trails, and compliance across all procuring entities.
Aidha, alizitaka taasisi za ununuzi kutumia fedha za umma kukuza uchumi, akisema maamuzi ya ununuzi yanaweza kusaidia biashara ya ndani, kuunda ajira na kuhakikisha fedha za walipa kodi zinazalisha maendeleo yenye manufaa kwa wananchi.
When we spend taxpayers' shillings, we are not just buying stationaries, building roads, or purchasing medical supplies. We are making a profound choice. We are deciding whether those shillings will leak out of our economy and impact exchange rates, or whether they will be multiplied to build a self-reliant nation.
Wakati huo huo, taasisi hiyo imeimarisha uendeshaji na uzingatiaji wa sheria huku ikiripoti kuongezeka kwa wanachama na kupatikana kwa ufadhili mpya wa maendeleo katika juhudi za kupanua huduma zake na kuinua viwango vya ununuzi katika taasisi za serikali.
Gravitate towards bolstering the professional supply chain in our country, and most fundamentally is to shape the future of procurement in Kenya and across our region. Our aspiration is clear that every discussion held during this forum will produce practical solutions that improve public service, strengthen fiscal discipline, and restore public confidence in procurement systems. Above all, we want this forum to inspire every procurement and supply chain professional.
Mageuzi haya yanatarajiwa kuimarisha mifumo ya ununuzi ya umma huku wadau sasa wakilenga kuimarisha na kuhakikisha rasilimali za umma zinatumika kuleta matokeo yanayopimika kimaendeleo. Edna Nerea, Runinga ya